Tume hii inayoongozwa na Sharad Rao ilifika kwenye kituo hiki kwa nia ya kubaini yanayodaiwa kujiri hapa mnamo Agosti 24 mwaka 2014.
So that we can play in the chamber. Can we try to do it?
Ndiposa wanachama wa tume hii pamoja na mawakili wakaigiza yaliyojiri kwa mujibu wa mwanahabari Geoffrey Kiplagat. Katika hati kiapo, Kiplagat alidai kuwa hapa ndipo Jaji Tunoi alipokea mkoba wa rangi ya manjano wenye hela hizo kama mlungula. Baadaye wote walirejea katika ofisi za tume hiyo ambapo mahojiano yaliendelea, huku baadhi ya mawakili na wanachama wakitaka kufahamu kilichomfanya Kiplagat kutoboa siri takriban miaka 2 baadaye.
4th November 2014 is the incident in Nairobi West. Mr. Bidali is coming to see you around 20th November the following year, that will be 2015. During that period of time, there is no incident of people tracking you or following you, correct?
Tume hii ilibuniwa na Rais Uhuru Kenyatta kuchunguza madai ya Kiplagat kuwa Jaji Tunoi alipokea kima cha dola milioni 2 au shilingi milioni 200 ili kufanya uamuzi wa kumpendelea Kidero. Kesi ya kupinga kuchaguliwa kwa Kidero kuwa gavana wa Nairobi iliwasilishwa na mbunge wa sasa wa Kabete Ferdinand Waititu. Alex Kiarie, QTV.